Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الفوز العظيم في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiendelea na maudhui inayohusiana na rakaa mbili za kabla ya Ijumaa, kuwa jambo hilo si sheria katika ibada ya sala, na kwamba sala ya Ijumaa haina sunna ya kablia, bali inayo sunna ya baadia, bali litakiwalo kwa anoingia msikitini ni kusali rakaa mbili za tahiyatul masjid, na kama ameingia mapema basi anaweza kuendelea na tatawwu kadiri alivyoweza, kama atapata rakaa 4, 6, 8, 12 hakadha. Katika darsa iliyomalizika wiki iliyopita tulisema kwamba kuna hadithi ambayo ni ya uongo iliyoletwa kuonyesha kuwa rakaa mbili za kabla ya Ijumaa kuwa ni sunna. Hadithi ipo, imekuja, lakini si sahihi. Ni hadithi iliyopachikwa kama tutakavyoona punde hivi hadithi hiyo kwenye kitabu Al-Qawl Al-Mubin fi Akhta'i Al-Musallin tunachoendelea kwa kitalia. Ukurasa wa kitabu tumesema nambari 358 kwa wale ambao wamebahatika kuwa nao vitabu hivi. Wa amma alhadithu alladhi, na ama kuhusu hadithi ambayo rawahu Abul Hasan, ameisimulia Abul Hasan ambaye yeye ibn Muhammad ibn Yasir Amesimulia fi hadithi Abil Qasim, katika hadithi ya mtu mmoja anaitwa Abil Qasim. Baba yake Qasim huyu ni Ali ibn Yaqub. Kaisimulia hadithi an Ishaqa, kutokana na mtu mmoja anaitwa Ishaqa ibn Idris. Ishaqa ibn Idrisa anasema hadathana Aban, ametusimulia Aban na sisi, na Aban amesema hadathana Asim al-Ahwal, ametusimulia Asim al-Ahwal, na Asim al-Ahwal anasema an Nafi'in, kapokea kwa Nafi', na Nafi'i an Aishata, ameipata kwa mama Aisha radhiyallahu anha marfu'an, hali ya kuwa ni yenye kurufaishwa mpaka kwa Mtume, bilafdhin, hadithi imekuja kwa tamko lifuatalo. Kwa bibi Aisha anasema hivi: kana, alikuwa, yani mjumbe wa Mungu sallallahu alayhi wasallam, yusalli qabla aljumuati, alikuwa anasali kabla ya Ijumaa rakaataini, rakaa mbili. Wapi akisali? Fi ahlihi, kwa wakeze, nyumbani kwake. Hiyo ndio hadithi iliyokuja. Basi kama kuna kupapatua papatua, kama kuna mfamaji ambaye desturi yake huwa anayapapia yale yale maji yale yamuokoe, basi hapa ndiyo mawimbi haya yanakamatwa. Hadithi ipo na hadithi ni hii kuhusiana na sunna ya kabla ya Ijumaa. Mwatuambia kwamba hakuna, basi hadithi ni hii. Hadithi hii anaanza kusema mwenye kitabu Al-Qawl Al-Mubin fi Akhta' Al-Musallin, yeye ni mashhur Hasan Sulaiman, anasema fahuwa batilun, hadithi hii ni ya uongo, ni batil, maudhuun, imepachikwa, imewekwa tu maksudi, kwa sababu watu wana kawaida yao tangu na tangu wamekuja wakaona itakuwaje sisi tukija tukawabainishia watu kwamba mwendo huu sio wa Mtume. Na hivi ndivyo wanavyosema mpaka leo watu, tuachieni hivi hivi dasturi hii, madhali Waislamu wamekubaliana hapa baada ya adhana ya mwanzo hii wanasali rakaa mbili, waachieni, kwani kuna ubaya gani? Halafu wanaweka maneno mengine, lolote lile ambalo linakubaliwa na Waislamu wengi, basi Waislamu, jamaa, kikundi cha Waislamu hakiwezi kukubali jambo lilokuwa batil. Hata limekubali Waislamu, basi wacha tufanye tu. Hayo ni maneno ya kishetani, kuwa lilokubaliwa na wengi tu litakuwa basi si batil, ni maneno ya kishetani. Ama ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, na kama utawafata wengi katika ardhi hii watakupotoa, watakupoteza na njia ya Mwenyezi Mungu iliyo sawa, kwa sababu wengi in yattabi'una illa dhanna, hawana wanalolifuata isipokuwa dhanna, fikra. Mtu kakaa kawaza akaona hapa itakuwa nzuri sana kama utatia hii, na mwingine akaona kwani kuna ubaya gani, basi huyu atakuwa sawa sawa na mzinifu, basi huyu atakuwa sawa sawa na mwizi, basi huyu aliyoingia msikitini akasali sunna ya kablia atakuwa sawa sawa na asokuja kabisa. Macheni kisha kuja msikitini hapa tena sasa hivi anafanya kheri tu. Haiwezi kuwa kheri katika ibada, hususan ibada yenyewe iko ya sala, mtu kujifanyia atakavyo. Lazima uipate kutoka kule unakotakiwa ibada itoke. Wapi huko? Ni pale Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail walipomkabili Mwenyezi Mungu baada ya kuinua kuta za Kaaba, Basi waliomba wapewe, wajuilishwe, wakasema katika dua zao, wa arina manasikana, na tuonyeshe ibada zetu Mwenyezi Mungu. Hatujui namna ya kukuabudu na hatuwezi kutumia akili katika ibada. Wa arina, tuonyeshe Mwenyezi Mungu manasikana. Na kila wakati Muislamu awe anaomba dua hiyo, ya Rabbi, nionyeshe namna ya kukuabudu mimi. Huenda nikawa nafanya tu mambo ndivyo sivyo. Kila wakati Muislamu awe anapata hakika ya kwamba ibada inafanywa hivi. Hadithi hii imekuja na kwenye vitabu utaikuta, lakini hadithi batilun maudhuun. Hadithi hii wa afatahu Ishaqu hadha, ameizua Ishaqa huyu Ibn Abi Idrisa aliyesema kwamba hadathana Abana, na huyo Abana naye hadathana Asim, na Asim naye Al-Ahwal akasema an Nafi'i, na Nafi'i an Aisha, na Aisha ndio alosema hivyo. Anasema hii kaipanga mwenyewe Ishaqa hadha. Wa huwa, na huyu Ishaqa wa hapa ni Ishaqa gani huyo? Usiukadhani kila jina la Ishaqa muongo, la, ni huyu tu Ishaqa huyu. Wa huwa al-Aswariyu, anajulikana kwamba yeye ni Aswari kabila lake. Al-Basriyu ni mtu wa Basra, mtu wa Iraki. Na watu wa Iraki kama unavyojua tena, la yathbutuna ala halin, jambo hilo kwao ni kama mchezo tu, kuzua kwa Mwenyezi Mungu kama mchezo tu. Qala Ibni Mu'ain, sasa huyu mwenye kitabu cha Al-Qawl al-Mubin fi Akhta'i al-Musallin anasema sisemi mimi tu kwamba hadithi ni ya uongo. Amesema bwana nani Ibn Mu'ain amesema ya kwamba huyu Ishaqa al-Aswariyu al-Basriyu kadhabun, ni mtu muongo tena sana. Kadhabun, jiongo lilopita mpaka, sio kadhibu peke yake tu, kadhabun, amezidi mno katika uongo. Yadau, kazi yake ni kupachika maneno kisha akajigamba kwamba hii kasema fulani na fulani kamsikia fulani na fulani kwa mama Aisha, mama Aisha kamsikia Mtume. Hilo jambo amemgundua huyu yadau, huwa anapachika hadithi ya uongo tu, akiona kwamba hapa sasa hivi tafeli anapachika na anawasingizia masahaba fulani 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 mpaka Mtume. Anasema ukiyataka hayo zaidi kuhusu mtu huyu, undhur, angalia kwenye Al-Ajwibati Nafia, kitabu hicho katika sahifa nambari 28 utayakuta yanaelezwa kuhusu bwana huyu. Hiyo moja, hadithi ni ya uongo, si ya kweli. Laiti kama ni kweli, wangelionekana masahaba wa Mtume wanasali kablia wote, lakini hilo halikupatikana. Watafarrada hadha alkadhabu, na amekuwa peke yake Mungu huyu biriwayati hadha alhadith, kwa kusimulia hadithi hii peke yake, hajapata mwenzake hata mmoja. Hoja ya pili hiyo, min aladillati dhahira, kutokana na dalili zote za wazi wazi, ala ma qulnahu, katika yale ambayo tumeyasema nyuma, zote zinaonyesha kwamba hakuna sunna ya kablia, bali kilichopo ni tahiyatul masjidi. Basi huyu bwana amekuwa peke yake katika hadithi hii. Nukta hiyo imekwisha. Hadithi ni batil, na hadithi kama anapatikana mtu mmoja tu mwenye sifa hii kadhabun, basi hadithi hiyo haiwezi kutiwa katika mezani ya mjadala wa kisheria wa kidini, hususan katika mambo ya ibadati kama ya sala, haiwezi kupokelewa tena hadithi hiyo, inawekwa upande. Fa in qulta, na kama utasema innal jumu'ata dhuhrun, maana maneno hayo pia yapo yanasema kwamba Ijumaa ni adhuhuri.
Itakuwaje isiwe na sunna ya kablia na ilhali ya dhuhuri inayo sunna ya kablia na baadia, na Ijumaa ni ya dhuhuri? Na kama utasema innal jumuata dhuhurun maksura, hii ni adhuhuri lakini iliyofupishwa, bali rakaa nne imefanywa rakaa mbili, lakini wakati ni ule ule na haiwezi kusaliwa mpaka jua litenguke mchana, lakini imefupishwa kwa kufanywa rakaa mbili, na rakaa mbili zake nyingine zimechukuliwa kwenye hutuba ya Ijumaa. Kuna baadhi ya watu wanaitakidi kwamba hutuba ya Ijumaa ni sala, ukiwa kwenye hutuba umo ndani ya sala. La, si sala, ni kitu kingine kabisa. Ingelikuwa hutuba ya Ijumaa ni sala, Bwana Mtume asingeliivunja akasema na mtu ambaye kamuona amekaa kitako hakuswali tahiyatul masjid, asingevunja. Maana katika sala huwezi kusema na mtu maneno ya kidunia mkaulizana, je, ushaswali? Ah, bado. Basi mama uswali sasa hivi, huna nafasi hiyo. Inakuwa ni munajatu rabbi peke yake, ni maneno ya kunong'ona na Mwenyezi Mungu peke yake. Imamu au khatibu hana nafasi ya kuzungumza na mtu wakati huo, kwa sababu ni sala, bali si sala kutuba Ijumaa. Falaha sunnatun qablaha, basi kwa hivyo anasema kwamba hiyo madamu ni ya dhuhuri iliyofupishwa lazima itakuwa na sunna kablaha, mithluha, mfano wa sala ya dhuhuri. Anajibu mwenye kitabu Alqaulu Lmubin fi Akhtai Lmusallin, anasema hadha lkalamu, maneno haya bimazilin, lazima yawachwe, yaweke upando, yauzuliwe. Fi tahqiqi ani tahqiqi, kutokana na kupatikana uhakika wa mambo. Maneno kama haya lazima yuko upande. Maneno gani haya? Kuwa Ijumaa ni ya dhuhuri, lakini ya dhuhuri yenyewe imefupishwa, imefanywa rakaa mbili. Kwa hivyo lazima itakuwa na kablia kama ilivyokuwa dhuhuri, mfano wake sawa sawa. Maneno kama haya lazima iko kando. Kwa nini? Min wujuhin, kutokana na sababu nyingi kama ifuatavyo. Alawal, sababu ya mwanzo, maneno kama haya kwamba Ijumaa ni ya dhuhuri yawekwe kando kabisa. Min wujuhin, kutokana na sababu nyingi. Alawalu, sababu ya mwanzo, la yajuzu lqiyasu, kwa walioingia kidogo katika ilmu ya usulul fiqhi wataona iko kawaida, haifai kutumia kiasi, yani akili ya mtu, fi shar'iyati salawati, katika jambo la sheria ya ibada ya sala, huko haifai kutumia kiasi hata kidogo. Ibada ya sala hata kiasi, ibada ya sala taka nini? Sallu kama raaitumuni usalli, bas salini kama mlivyoniona mimi ninasali. Na alhamdulillah, leo hii masahaba wametuwekea kitu cha wazi kabisa, kama kwamba Bwana Mtume yuko mbele yetu anaswali, tunamuona yule pale binafsi, namna anavyosimama, anavyotoa takbira, anavyonyanyua mikono, namna anavyorukuu, vipi mgongo wake unakuwa, macho yake anayeweka wapi mpaka atapotoa salamu. Imekuja kutokana na takbira mpaka kutoa salamu, kaannaka taraha. Wanaisimulia masahaba sala ya Mtume kama kwamba unaiona ile swala inasaliwa na Mtume ile pale, yule pale. Kwa hivyo haitakiwi kiasi hata kidogo, watakaotoe kichwa hakika. Kuhusiana na maneno haya, la yajuzu alqiyasu fi shar'iyyati salawati, maneno haya undhur albaith, ukiyataka zaidi kuna kitabu Albaith, kakitizame hicho katika sahifa ya 92 yameelezwa sana hayo. Wa kitabuna wa kitabana, na vile vile kiangalie kitabu chetu sisi. Huyu bwana mashhur Hasan Suleiman aliandika Alqaul Mubin, anacho kitabu chake chengine, anasema kiangalie kitabu chetu chengine, jina lake kitabu hicho Aljamu baina salataini, kukusanya kati ya sala mbili, fil hadhari, katika wakati ambapo mtu si msafiri, yupo kakaa nyumbani, anaruhusiwa na yeye vile vile kukusanya sala mbili, lakini biudhri lmatari, Kwa udhuru wa mvua, chuma kiteremka cha mvua dabal moja mtawalio, hata muadhini naye iko sunna ya kuambia watu kwenye adhana yake, badala ya kuambia hayya ala sala hayya ala alfalah, badili yake pale atakuwa anasema sallu fi rihalikum sallu fi buyutikum. Basi hiyo ni dharura mojawapo ya kuchanganya swala na mtu ambaye yuko hadhir, si msafiri. Katika habari hiyo kwenye kitabu hicho hapo akaileta ile kawaida ya kwamba la yajuzu alqiyasu, haifai kutumia kiasi fi shar'iyyati salawati, katika jambo la sheria ya sala. Usitumie akili, tumia vile ilivyokuja tu. Na hayo yamekuja kitabu hicho kwenye sahifa nambari 55. Athani, maneno ya kwamba swala ya Ijumaa ni adhuhuri iliyokuwa imefupishwa yawekwa upande, hayawezi kuchukuliwa yakajadiliwa. Jambo la pili, sababu ya pili, walaisa fi mas'alatina, anasema anna sunnata, ya kwamba mwendo wa mtume ma kana thabitan ani nabii, sunna ni kitu kilichothibiti kutoka kwa mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallama katika hali tatu. Min qaulin, imma kuna maneno akasema, na halitopatikana neno hata moja kuhusu kablia sala ya Ijumaa, hakuna kwa mtume. Au fi'lin, au kitendo, haikupatikana kwa mtume kuonekana anaswali sunna ya kabla ya Ijumaa. Au sunnati khulafaihi rashidina, au labda iwe ni mwenendo wa makhalifa wake waongofu, mtume kawakubali na akasema kwamba alaikum bikitabillahi wa sunnati, jilazimisheni kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidina, na mwenendo wa makhalifa waongofu. Mtume akasema hivyo, basi angalau wangeonekana wale wanafanya vile, ingekuwa ni hoja vile vile. Sunna ya kabla Ijumaa haikupatikana hata kwa makhulafa rashidina. Anasema walaisa fi mas'alatina, hakuna katika masala yetu haya shay'un min dhalika, lolote katika hayo halimo. Hakuna kauli ya mtume, hakuna kitendo cha mtume, na hakuna hata sunna ya khulafai rashidina kuhusu rakaa mbili za kablia ya Ijumaa baada ya kuadhiniwa ile adhana ya mwanzo ambayo tumeizungumza na hiyo kwamba si sunna vile vile. Ukiwa nacho kitabu hichi, pahala hapa kuna maneno mazuri sana muhimu chini kuangalia. Anasema hivi: wa kullu ma ruwiya ani sahabati, na kila yaliyosimuliwa kutoka kwa walioishi naye mtume, masahaba waliomuona mtume anasali vipi, na waliokuwa na pupa ya pepo zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, kwa ithbati ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, la yastawi, hawawezi kulingana kwa sawa sawa. Man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, ingawa wa kullan wa'ada Allahu al-husna, lakini hawa walikuwa lolote lenye faida na akhira wanapupa zaidi. Akitia suala sahaba mbele ya mtume, unaonaje in kutiltu hahuna, kama nitauawa hapa mimi katika vita hivi vya Uhudi, fa aina ana, nitakuwa wapi mimi? Mtume anamwambia fil janna, utakwenda peponi moja kwa moja. Basi pale pale mtu fa alqa tamaratin, kama ana vijikokwa vya tende vile vitatu mkononi, pale pale havina maana, anasonga mbele mtu anapigana mpaka anauawa, kwa sababu alikuwa na pupa zaidi kuliko mtu mwingine. Sasa kila lilosimuliwa kutoka masahaba min salatihim qabla aljumaa, katika sala yao masahaba kabla ya Ijumaa, nini wakifanya, vipi wakiswali, mahmulun, itachukuliwa ala tatawu'i almutlaqi, juu ya sunna moja kwa moja katika tendo la uchamungu tu, bila ya kupewa jina kuwa hii ni sunna ya kablia kwa ajili ya Ijumaa. Ndivyo masahaba kwao wamepatikana hivyo.
Wanaendelea na sunna hizo ila khuruji al-imam, mpaka atapotoka imam. Wako wengine wanafanya hivyo, wengine wanajikalia kitako wanamsalia Mtume sana, wengine wanasoma Qur'ani, wengine kila mmoja kashughulika na lake pale, wengine wanaamua kusali tu mpaka atapotoka imam kupanda juu ya mimbar, anatoa salamu pale, ndipo sala zao wanaziacha pale wakati ule. Kama almahna ilaihi, kama tulivyoonyesha jambo hilo fi mabahathi, tulipokuwa tukizungumzia kwenye uchambuzi, kama mtu alihudhuria na kama alikuwa kakosa hiyo, basi ajaribu kupata angalau kaseti ni kurekodiwa, atayakuta tumeyazungumza nyuma hayo. Tumezungumza tulipokuwa kwenye uchambuzi wa maudhui tarki tabkiri, kuhusu jambo la hatari la kuacha kwenda mapema mtu siku ya Ijumaa, li salati aljumua, wa yuayidu dhalika umurun, na inatilia nguvu jambo hilo mambo mengi sana kama itavyokuja. Tulipoeleza kuhusu habari ya umuhimu wa kwenda mapema msikitini, tukazungumza kama masahaba walikuwa wanaingia saa ya mwanzo ya asubuhi, wengine baadaye kidogo, na tukataja mpaka fadhila zake. Mtu anakuwa kama katoa sadaka ya ngamia, mwingine kama ng'ombe, mwingine kama kondoo, mwingine kama kuku, mwingine kama yai, kwa kutegemea na wakati gani kaingia. Mpaka alipopanda imamu kwenye membari, hata wale malaika walioko milangoni wanaandika thawabu za kuja mapema. Basi akipanda imamu kwenye membari akitoa salamu, malaika wanakunja sahifa zao za kuandika thawabu za kuja mapema. Tena hapo mtu anapata thawabu, lakini sio sawa sawa na wale thawabu. Madam kawahi atapata, lakini sio kama wale, atakuwa kapitwa. Awalan, inatiliwa nguvu jambo hilo kwa mambo mengi. La kwanza katika hayo, al-ikhtilafu fil adadi, ni kwamba hakuna sala ya kablia ya Ijumaa kwa sababu maswahaba walikuwa wakitofautiana kwenye idadi ya rakaa. Na kama itakuwa ni sunna ya kablia, sunna ya kablia itakuwa wanafanya kitu kimoja watu wote kilivyokuja kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Hatukhtilafiana pale katika idadi ya rakaa. Kwa hivyo kuwepo kwa khitilafu katika adad alladhi kanu yusallunahu, ambayo idadi hiyo walikuwa masahaba wanasali. Fakana Ibn Mas'ud, kwa mfano Abdullah ibn Mas'ud yeye alikuwa yusalli arba'an, anasali rakaa nne kawaida yake mwenyewe akiingia msikitini. Wa Ibn Umar, ama Abdullah bin Umar ithnatai ashrata rak'atan, alikuwa na kawaida ya kusali rakaa 12 siku ya Ijumaa. Anaingia mapema msikitini pole pole mwenyewe, 12 ndo mwenye kawaida yake. Sasa haiwezekani kabisa ikawa sunna hii ni sunna ya kablia ikawa na rakaa tofauti. Abdullah Masudi 8, 4, huyo 12. Wa Ibn Abbas, ama Abdullah bin Abbas yeye 8 rakaatin, alikuwa na rakaa 8. Fima naqalahu Ibn al-Mundhir, katika yale ambayo amenakili Ibn al-Mundhir. Hiyo ni hoja vile vile yatilia nguvu kwamba haikukuwepo kabisa sunna ya kablia katika siku ya Ijumaa, bali tahiyatul masjidi ina nguvu sana. Mtume kahimiza mno, kaacha kuhutubu na akasema na mtu kuhusiana na tahiyatul masjidi. Insha Allah mfululizo huu tutaendelea nao tena. Kwa leo tutaacha hapa, tutakapokuja tutaendelea nao tena katika masala haya ya kuzidi kutoa dalili. Maana huyu mwenye kitabu ameandika kiasi cha peji 10, anazungumzia jambo hili tu, peji 10, na kila dalili yoyote iliyokuja kuthibitisha kwamba ni sunna za kabla ya Ijumaa zipo, basi anaivunja kwa dalili na hoja kubwa. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.